Hatima yangu ikoje?
Amen.
Mwisho wangu uko?
Yes.
Nani atanisaidia?
Amen.
Nani atanivusha?
Amen.
Nani atanitetea?
Amen.
Ni kipindi ambacho watu wanaweka malengo kwamba mwaka huu nitafanya hiki, nitafanya hiki.
Yes.
Sasa kwenye kuingia kwenye utekelezaji, nani atakusaidia?
Ndio.
Halo.
Amen.
Mgeukie jirani yako, mwambie nani atakusaidia?
Nani atakusaidia?
Mwambie. Mwambie tena,
Nani atakusaidia?
nani atakusaidia?
Nani atakusaidia?
Haleluya.
Amen.
Leo mimi nimekuletea jibu maswali yako. Utasaidiwa na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Andika somo letu, kusaidiwa na Mungu wa Eliya.
Amen.
Kusaidiwa na Mungu wa Eliya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kipindi ambacho tunamhitaji sana Mungu ili tuanze pamoja na yeye, ili tuishi pamoja na yeye, tuenende pamoja na yeye, tufurahi pamoja na yeye, tule pamoja na yeye, tushangilie pamoja na yeye.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma kitabu cha Samueli sura ya kwanza. Kwa hiyo unayeandika Samueli sura ya kwanza mstari, Samueli sura ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12.
Amen. Amen. Amen.
Samueli wa kwanza sura ya 7 mstari wa 12 na wa 13. Ndipo Samueli akatoa jiwe na akalisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akasema, hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe wewe sio wa kwanza kupita kwenye changamoto.
Yes.
Wewe sio wa kwanza kukutana na magumu.
Ndio.
Hata wakina Samueli walikutana na magumu.
Ndio.
Mpaka Samueli anachukua jiwe analisimamisha
Yes. Ndio.
kati ya mtaa huu na mtaa huu, analiweka pale katikati, afu analipa jina Ebenezeri.
Ndio. Yes.
Manake hata sasa Bwana ametusaidia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana amewasaidia kwenye nini?
Ndio.
Kwenye jambo lipi?
Yes.
Kwenye changamoto zipi?
Ndio.
Kuna magumu yapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Biblia inaniambia ile Samueli sura ya 4, Bwana anamwambia Samueli, hakutakuwepo na mtu atakayesimama mbele zako.
Ndio.
Kama jinsi Joshua alivyoambiwa.
Yes.
Wafilisti hawakusimama mbele ya Samueli, na neno la Samueli alikuanguka.
Ndio. Yes.
Sasa alikutana na nini mpaka akaamua kuzungumza, Bwana ametusaidia. Kwenye maisha yetu tunamhitaji Bwana. Kwenye ndoa zetu tunamhitaji Bwana. Kwenye biashara zetu tunamhitaji Bwana. Kwenye masomo yetu tunamhitaji Bwana. Kwenye kila kitu chetu tunamhitaji. Sita unaandika. Haleluya. Hivyo Wafilisti walishindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Mimi ninatamani siku leo magonjwa yasiingie kwenye mipaka yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Njaa isiingie kwenye mipaka yako kwa jina la Yesu.
Yes.
Aibu isiingie kwenye mipaka yako kwa jina la Yesu. Shida, mateso, adha visiingie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninatamani Bwana kuweke juu na wewe.
Yes.
Ninatamani Bwana akusaidie siku leo.
Ndio.
Ninatamani Bwana akutetee siku leo.
Yes.
Ninatamani Bwana akuvushe siku leo. Ni kweli kabisa kwa akili yako huwezi.
Amen. Ndio.
Umejaribu peke yako kwenda umeshindwa.
Yes.
Lakini nakupa tena jibu jipya siku leo.
Amen.
Pokea kusaidiwa na Bwana kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Bwana akusaidie.
Amen.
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 Bwana akutetee.
Yes.
Bwana Yesu akuvushe.
Amen.
Bwana Yesu akutetee.
Amen.
Akupe msimu mpya.
Amen.
Akupe kuanza upya.
Ndio.
Ni kweli kabisa akili yako imechoka. Ni kweli kabisa huwezi kufanya chochote.
Yes. Ndio.
Lakini yuko Bwana Yesu.
Amen.
Yeye aliyosaidia Wanaisraeli akawavusha. Ni kweli kabisa wametoka katika nchi ya utumwa kwa kelele, nderemo, vifijo, wakishangilia.
Amen. Ndio. Yes.
Wametoka na mali nyingi, lakini kufika kule mbele yao wakakutana na bahari ya Shamu.
Ndio.
Kama jinsi ulivyoanza kwenye ndoa yako kwamba ukiolewa utapata amani, lakini badala ya amani ni shida, misukosuko.
Yes. Ndio.
Kama jinsi ulivyosema nikipata kazi nitafurahi, lakini kazini ndio unainukiwa kile topolea.
Yes. Ndio.
Unajiuliza maswali, hata lini nitaishi maisha hivi?
Ndio.
Nikitoka hili ninaingia hili.
Ndio.
Nasema Bwana kusaidie siku ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Marko sura ya 16 mstari kuanzia wa pili. Marko Mtakatifu sura 16 na mstari wa pili na kuendelea.
Amen.
Hata alfajiri na mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Mstari wa 3 kwenye pointi yangu. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Wakasemezana wao kwa wao kwamba ni nani atakayetusaidia? Ni nani atakayetupa mtaji? Ni nani atakayenilipia ada? Ni nani atakayenitetea mimi? Ni nani ambaye atakayenivusha mimi?
Ndio.
Maana kwa akili yangu siwezi, kwa kujuana na watu siwezi, kwamba nitaenda kwa mjomba, hali ya mjomba unaijua, nitakwenda kwa fulani, hali ya huyo fulani unaijua.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko Bwana, yuko Bwana.
Amen. Amen.
Yeye anayefanya njia pasipokuwa na njia, yeye anayefanya amani pasipokuwa na amani, yeye anayefanya furaha pasipokuwa na furaha, yeye anayetoa maji pasipokuwa na maji, yeye anayeleta chakula pasipokuwa na chakula.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Waisraeli walitamani kupata nyama, akaleta kwale. Wewe unatamani maisha mazuri, Mungu akupe kwa jina la Yesu. Wewe unatamani amani, Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Wewe unahitaji furaha, Mungu akupe sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli biashara yako imekufa, unawaza nani atakayekusapoti? Ni kweli kabisa muda wa kodi ya nyumba umefika, unawaza ni nani atakayekulipia?
Ndio.
Muda wa ada umefika, ni nani ambaye atakayekulipia?
Yes.
Ni nani atakusaidia mahitaji ya mtoto shuleni?
Ndio.
Yuko Bwana, yuko Bwana, yuko Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anayefanya njia pasipokuwa na njia akatutendee njia leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata walipolitazama waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha viringishwa, nalo lilikuwa ni kubwa mno.
Yes.
Huu ndio uzuri wa Mungu.
Ndio.
Wakati wewe unajiuliza maswali, yeye ameshafanya.
Amen.
Anasubiri uchukue hatua. Wale wanawake wangekaa nyumbani wakajifungia, wakasema hata kama tukienda kule kaburini, ni nani ambaye atakayetuviringisha lile jiwe?
Ndio.
Lakini wakati wanazungumza, wakati wanakwenda, wakati wanasogea.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Yaani wakati huo unawaza ni nani ambaye atakayekuajiri, hebu anza kuzisogeleza ofisi, anza kusogelea hiyo miradi, anza kusogeleza hizo taasisi, anza kupeleleza hizo biashara kwamba ni biashara gani ambayo inalipa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Yes.
Wewe ambaye una maono ya kuwa mtu mkubwa katika ulimwengu huu, wewe ambaye una maono ya kuzunguka katika dunia hii, anza kusogelea pasipoti, anza kusogelea nauli za ndege.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Acha kukaa hapo hapo. Wale wakoma walisemezana wao kwa wao, tukikaa hapa tutakufa, tukienda mle ndani tutakufa, na tukienda kwa Washami tutakufa.
Ndio.
Sasa tukae au twende tukafe tukiwa tumeshiba? Wakasema twende, twende. Wakati wameanza safari, Mungu akasikilizisha kishindo.
Ndio.
Mimi ninakushauri mtu wa Mungu, anza kuchukua hatua.
Amen.
Anza kuchukua hatua.
Amen.
Anza kuchukua hatua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mstari wa 3, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe mlangoni pa kaburi?
Ndio. Yes.
Hadi wakati wanasemezana huko wanachukua hatua ya kusogea.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli Bwana akusaidia, lakini usikae sehemu moja.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikae sehemu moja.
Amen.
Sawa?
Amen.
Kwamba Mungu atanivusha. Anakuvushaje?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kitabu cha Kutoka sura 14 kuanzia mstari wa 10. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Wamisri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, wache tuwatumikie Wamisri, maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Huyu ndiye Bwana.
Amen.
Huyu ndiye Mungu.
Amen.
Huyu ndiye Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Yes.
Mstari wa 15. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Ndio.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Yaani wakati huo unamwambia Bwana, wakati huo unasogea mbele.
Ndio.
Sawa?
Amen.
Sawa, fanya biashara.
Amen.
Sawa, fanya biashara. Ni kweli kabisa unafanya biashara, sio lazima wateja wakufuate.
Amen.
Mara nyingine wateja wafuate.
Ndio. Yes.
Halo, unajua walokole wengi wamekazana kwamba Mungu ataziamuru baraka nazo zitanifuata.
Amen. Ndio.
Lakini Daudi anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia.
Yes.
Lakini Bwana Yesu anasema utupe leo riziki yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika wa Bwana akija akikukuta hujasimama mahali pako, akupi baraka na rudi nazo.
Ndio.
Halo, mwambie mwenzako Bwana akusaidie.
Amen. Bwana akusaidie.
Bwana Yesu akusaidie.
Bwana Yesu akusaidie.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Nehemia sura ya 4 na mstari tanzia wa kwanza mpaka wa 5. Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, wakaghadhibika, wakaingiwa na uchungu sana, wakawadhihaki Wayahudi. Unapofanya jambo kuna watu watakasirika.
Ndio.
Yaani unapoanzisha kazi, mfano hata sisi ambao tunaanzisha jukumu la kuingia kwenye maisha ya watu, kuwasaidia watu.
Yes. Ndio.
Kumbuka hao watu wameharibiwa, hao watu wametendwa, hao watu wameumizwa.
Yes. Ndio. Amen.
Alafu waliowaumiza ni watu wengine, wametendwa na watu wengine, alafu unaingia kuwatetea wale watu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jukumu linaingia unapoingia kwenye maisha ya mtu kumsaidia, maana yake unakuwa unanunua vita yake.
Ndio.
Sasa vita yule mtu unaweza ikamia kwako, kama Paulo na Sila walivyomsaidia yule mwanamke alikuwa na mapepo.
Yes. Ndio.
Halo, unapomsaidia mtu jua mawili, jua mambo hayo, utapongezwa au utaumizwa.
Amen. Mawili. Yes.
Hii asilimia kubwa watu wengi mmeumizwa. Ulimsaidia mtu kwa nia nzuri kabisa, ikaishia shukrani ya punda,
Take
fadhili mbuzi akikuuzi, utamnywa nini?
Supu.
Kwa hiyo wanajifunza kitu kwamba wanadamu hawabebeki. Yule mwimbaji akaimba, hata ukiwabebea tundubali watalichana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mwanadamu hata ukimbebea tundubali atalichana.
Amen.
Halo, halo, halo.
Amen. Amen.
Kwa nini alichane na umembeba? Yaani mwanadamu hata kama amekukanyaga kwenye mgongo hivi, Ukayumba kidogo utasikia wewe kaa vizuri bwana.
Ndio.
Amekukanyaga na anakwambia kaa vizuri.
Yes.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Wanadamu hawabebeki. Ni bora umbebe Yesu kwenye moyo wako.
Ndio. Yes.
Ni bora umbebe Yesu kwenye maisha yako. Kwani wangapi mmewabeba ndugu badala yako wamekuwa wakiwatangaza vibaya?
Amen. Wengi.
Halo? Kwani wangapi mmesaidiwa lakini nyinyi mnaweza kuwatangaza tena watu vibaya?
Amen. Ndio.
Unamsaidia mtu kwa nia nzuri lakini afika kule, hey, yule mlo mmoja.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo? Yule usimuone tu hivyo.
Amen.
Ni nje tu. Kwani wangapi mmesaidiwa? Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Mwanadamu.
Ndio.
Mwanadamu.
Amen.
Wewe wapende lakini usiwaamini.
Yes.
Yesu akasema hivi, watu hao wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao ipo mbali na mimi. Huyo ni Yesu.
Amen. Amen.
Huyo ni nani?
Yes.
Mtenda miujiza.
Ndio.
Alipoanza safari wakamtia moyo. Alipoonyesha mafanikio wakainua vikwazo.
Ndio.
Alianza safari ya kuelekea Yerusalemu, wakaanza hosana mwana wa Daudi, aje kwa jina la Bwana, amebarikiwa. Muda kidogo. Kati ya Baraba na mfalme